Where is your Bible? Hold your Bible like this.
Shikilia Biblia yako namna hii.
Just, I said, wacha kufanya namna hii. Shika Biblia yako hivi.
Inua Biblia yako kwa mkono wako wa kuume.
Amen. Just look around. Just look around. Just look around and see who is holding a Bible and who came like he's coming to a cinema hall. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Put your Bible down.
Weka Biblia yako chini.
Nothing
Hakuna chochote
can replace this.
kinaweza kikachukua mbadala wa Biblia hii.
Don't allow yourself to be stupid.
Usijiruhusu kuwa mjinga.
Sema vizuri.
Usijiruhusu kuwa mjinga.
Sema mpumbavu.
Pumbavu.
Do not allow yourself to be stupid
Usijiruhusu ukawa mpumbavu.
to an extent that you think
Unaenda hadi unafikiria
that your phone can replace your Bible.
ya kwamba simu yako inaweza ikachukua mbadala wa Biblia.
Mulisikia vile nimesema? I say do not be stupid
Nimesema kwamba usiwe mpumbavu.
to an extent that you think the phone you have, the app you have on your phone can replace the physical Bible.
Ikafika kwamba ukafikiri kwamba simu yako inaweza ikachukua mbadala wa Biblia ambayo inaonekana hii.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nothing can remove this, the written word of God.
Hakuna chochote kinaweza kikaondoa neno la Bwana ambalo limenukuliwa mahali hapa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So as I was praying this week,
Nilipokuwa nikiomba juma hili,
I was led to share this thought that I want to share this afternoon or this morning, whatever time it is. It's morning. It's still morning.
nikaongozwa kushiriki mawazo ambayo Mungu alinipa ili kushiriki nanyi asubuhi ya leo.
And I want to share on the subject I have titled The Divine Rewrite.
Nataka kushiriki ujumbe ambao nimeandika kwamba unaitwa kuandika upya kwa kiungu.
Thank you for those four amens. Thank you for those even who don't know what I'm about to talk about. And that's why they are wondering what is divine rewrite. Bwana asifiwe.
Amen.
So I want to share on what I have titled The Divine Rewrite.
Nataka kushiriki kuhusu somo ambalo nimeliita kwamba kuandika upya kwa kiungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Father, we thank you and we bless you so very much for the opportunity to gather as we have done.
Baba, tunakushukuru. Tunakubariki sana kwa nafasi ya kukusanyika kama tulivyofanya.
Thank you for your word today.
Asante kwa neno lako siku ya leo.
Speak to us individually.
Nena nasi kibinafsi.
Speak to us as families.
Nena nasi kama jamii.
Speak to us as churches.
Nena nasi kama kanisa.
I pray in the name of Jesus that your grace and your anointing will make possible to everyone to understand
Ninaomba katika jina la Yesu kwamba neema yako na upako wako ya kwamba utafanya uelewa ambao kila mtu atakaoelewa,
that, Lord, as we share this, it will bless everyone that is under our voice.
ya kwamba tunaposhiriki hili litabariki kila mmoja aliyeko chini ya sauti yetu.
In God's name we ask and pray.
Kupitia jina la Yesu tunaomba na kuuliza.
Everyone said amen.
Kila mtu aseme amina.
Can you say divine rewrite? Amen.
Amen.
Come on, say it again. The divine rewrite.
The divine rewrite.
Some young people who know English more than me are not even saying.
Vijana wadogo,
Say the divine rewrite.
divine rewrite.
In other words, we want to look at how to reverse the verdict against your life.
Kwa maneno mengine nataka tuangalie namna ya kukomesha ama ya kurudisha yale matangazo, kugeuza yale kubadilisha.
Kugeuza, kubadilisha. How to reverse the verdict.
Namna ya kubadilisha matangazo ama uamuzi.
Uamuzi. Au hukumu. That word verdict is decision or judgment. Okay? How to reverse.
Namna kurudisha,
Kugeuza.
kugeuza.
Amen. Si kurudisha nyuma.
Amen.
How to reverse, to change. Amen.
Okay.
Utaelewa tu, hakuna shida. Ibra, Bwana asifiwe.
Amina.
Hakuna shida. Tuko pamoja.
Asante. Asante.
How to reverse the verdict against your life.
Namna kubadilisha hukumu dhidi ya maisha yako.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
There are decisions that must be changed, must be reversed.
Kuna maamuzi ambayo ni lazima yabadilishwe.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
It could be a doctor's report.
Inaweza ikawa ni ripoti, ujumbe wa daktari.
It could be a generational cycle that you want to reverse.
Inaweza ikawa ni mtiririko wa kizazi ambao unataka kuandika upya.
It could be even financial verdict.
Inaweza ikawa ni uamuzi wa kifedha ambao ni lazima yageuzwe.
Uamuzi that must be reversed. It could be a voice of an enemy that is speaking failure and defeat in your life.
Inaweza ikawa ni sauti ya adui ambayo inanena kushindwa katika maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
And therefore, if you are here and you feel that there is a verdict written over your life,
Na hivyo basi, kama uko mahali hapa na unahisi ya kwamba kuna ujumbe umeandikwa juu ya maisha yako, hukumu ambayo imeandikwa juu ya maisha yako, uamuzi ambao umeandikwa,
a verdict written again, hallelujah, ama uamuzi, I want you to know that you are the person God sent me to this morning.
nataka kujua kwamba mimi ndiye Mungu aliyekutuma kwako asubuhi ya leo, kwa sababu kama imeandikwa
Because if it is written, it can be rewritten.
inaweza tena ikaandikwa upya.
Come on, say, if it's written,
Kama imeandikwa
it can be rewritten.
inaweza ikaandikwa upya.
I say, come on, I say, if it is written, it can be rewritten.
If it is written, it can be rewritten.
I didn't hear you. Say it again.
If it is written, it can be rewritten.
Say it again.
If it is written, it can be written.
Say it again.
If it is written, it can be rewritten.
If it is written, it can be rewritten.
Kama imeandikwa inaweza ikaandikwa tena upya.
Say hallelujah.
Haleluya.
And our proof is a young queen by the name Esther.
Na thibitisho letu ni malkia mdogo jina lake Esther.
Hallelujah.
Haleluya.
An edict of genocide is written.
Ya kwamba uamuzi wa mauaji aliandikwa upya.
Hallelujah.
Haleluya.
An edict of genocide.
Ya kwamba hukumu ya mauaji,
Mauaji ya halaiki.
hukumu ya mauaji halaiki,
Of a death sentence.
ya kwamba hukumu ya kifo
Signed.
ambayo iliwekwa saini, iliandikwa, ilipewa saini na ikapigwa muhuri
Was signed. Was sealed. And it was delivered against her
na ikaweza kufikisha kinyume na wao
and against her people.
na kinyume na watu wake.
It was a law.
Ilikuwa ni sheria,
It was final.
ilikuwa ni mwisho,
It was a law.
ilikuwa ni sheria, iliweza kuwekwa saini,
It was signed. A death sentence.
ikawekwa hukumu ya kifo, ikawekwa hukumu ya kifo, hukumu ya kifo, hukumu ya kifo iliweza kuwekwa saini, ikaweza kupigwa muhuri,
A death sentence. Hukumu ya kifo. A death sentence was signed. It was sealed. It was delivered against her
ikaweza kufikisha kinyume na yeye na kinyume na watu wake.
and against her people. It was signed into law.
Ilikuwa imewekwa saini kwa sheria,
It was signed as final.
ikaweza kuwekwa saini kwamba hii ndio mwisho sasa.
Yet Queen Esther,
Ili hali Malkia Esther
she orchestrated one of the greatest reversals in the history of humanity.
ya kwamba akachochea jambo ambalo lilileta mabadiliko katika wanadamu.
Hallelujah.
Haleluya.
Listen to me.
Nisikilize,
She did not just get pardon.
ya kwamba hakuruhusiwa tu,
She did not just get pardon, Musamaha. She did not just get pardon, but she got promotion.
hakupata msamaha, hakupata msamaha, lakini alipata kuinuliwa.
She did not just stop death,
Ya kwamba hakukomesha kifo,
but she activated a destiny announcement.
lakini akaweza kuchochea mageuzi ya hatima.
Hallelujah.
Haleluya.
Are you here?
Tuko hapa
And there is a verdict against you.
na kuna uamuzi kinyume na wewe.
There is a decision against you.
Kuna uamuzi kinyume na wewe.
I came to say it is your turn.
Nimekuja kusema kwamba ni wakati wako,
I just as Esther did to change the verdict, we are going to change every verdict.
kama vile Esther alivyofanya kubadilisha ule uamuzi. Tunaenda kubadilisha kila uamuzi.
We are going to change every verdict.
Tunaenda kubadilisha kila uamuzi.
She did 7 things which I want to share with you.
She did 7 things which I want to share with you.
Alifanya vitu 7 ambavyo nataka kushiriki pamoja nawe.
7 things that Esther did
Vitu 7 ambavyo Esther alivyovifanya kubadilisha uamuzi.
to change the verdict. Hallelujah.
Haleluya.
Which moved her from death sentence to destiny announcement.
Vilivyomtoa katika hukumu ya mauti hadi kumpeleka katika mahali pa hatima yake.
Number 1, she discerned the season.
Ya kwanza, aliweza kuhisi majira yake yamefika.
Hallelujah.
Aliweza kupambanua majira.
Hallelujah.
Haleluya.
Aliweza kutambua.
Aliweza kutambua majira.
She discerned the season.
Aliweza kutambua majira.
She did 7 things
Alifanya vitu 7
in order to change this death sentence.
ili akaweza kubadilisha hukumu ya kifo.
The verdict
Hukumu
that had been set to kill all of them.
ambayo ilikuwa imepitishwa kwamba wote wauliwe.
Number 1, she discerned the season.
Ya kwanza, alitambua majira.
Tell your neighbor, she discerned the season. Mwambie kwa Kiswahili.
Alitambua majira.
Mwambie alitambua majira.
Alitambua majira.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Esther chapter 4 verse number 14.
Esther 4:14.
Let us look at that scripture quickly.
Tuangalie hilo andiko kwa uwepesi.
Let's look at that scripture. The Bible says,
Biblia inasema,
for if you remain completely silent at this time,
kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu,
relief and deliverance will arise for the Jews from another place.
ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine.
But you and your father's house will perish.
Ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako.
Yet, who knows whether you have come to the kingdom for such a time as this.
Walakini ni nani ajuae kama wewe hukujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu?
These were the words of her uncle Mordecai.
Haya yalikuwa maneno ya mjomba wake ambaye anaitwa Mordekai.
Because there was a problem,
Kwa sababu kulikuwepo na shida,
there was a decree that had been signed
kulikuwepo na tangazo ambalo lilikuwa limewekwa saini
to kill all the Jews that lived in the provinces of Shushan.
kuwaua Wayahudi wote ambao waliishi katika mkoa wa Shushani.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And the Bible says when this conspiracy was hacked by Haman against the Jews,
Na Biblia inasema kwamba hizi njama zilipangwa na Hamani dhidi ya Wayahudi.
the Bible says when it was known to Mordecai,
Biblia inasema kwamba alipozungumza na Mordekai,
when it was known to Mordecai, he went all over the city
ilipojulikana na Mordekai, akaenda kote mjini na akaanza kulia,
and he began to cry. He put on sackcloth and he began to cry all over the city.
akavaa magunia na akaanza kulia kote mjini.
And when Queen Esther discovered, the Bible says she sent one of the people that used to take care of her.
Na Malkia Esther alipogundua, Biblia inasema akatuma mojawapo ya watu, mtu ambaye alikuwa akimlinda, akaenda
And he asked her, I asked him, go and ask Mordecai, what is the problem?
na akamuuliza, nenda muulize Mordekai, shida yake ni nini? Shida ni nini?
What is happening?
Ni nini kinachotendeka?
And the Bible says, and Mordecai reported
Biblia inasema kwamba lakini Mordekai akapitisha ujumbe,
all the plot of Haman.
njama zote za Hamani, na akamwambia
And he told her, do not think you are safe.
usifikiri kwamba uko salama.
Why should you remain completely silent?
Je, ni kwa nini ubaki kimya
And at the time like this.
wakati kama huu?
But if you remain silent at this time, and he says relief and deliverance will come from somewhere else.
Lakini ukibaki kimya katika wakati kama huu, ya kwamba ukombozi utatoka mahali kwingine na njia nyingine,
But you and your father's house will not be safe.
lakini wewe na nyumba ya babako hamtakuwa salama tena, mtaangamia.
You will perish. Yet who knows?
Lakini nani ajuae?
Yet who knows whether you have To the kingdom for such a time as this.
Ni nani ajuae Ya kwamba yawezekana umekuja katika ufalme wakati kama huu.
Hallelujah.
Haleluya.
Who knows why you are in the position you are in?
Ni nani ajuae ni kwa nini uko katika nafasi ambayo uko?
Who knows whether you have come to the kingdom at such a time as this?
Ni nani ajuae kwamba umekuja katika ufalme wakati kama huu?
Esther knew it was not time to keep quiet.
Esther alijua haikuwa wakati wake wa kunyamaza kimya.
It was not time to keep quiet.
Haikuwa wakati wake maalum wa kunyamaza kimya.
Silence would have been suicidal.
Kimya kingekuwa ni mauti.
Hallelujah.
Haleluya.
Listen to me, child of God.
Nisikize mwana wa Mungu,
Destiny delays
ya kwamba kuchelewa kwa hatima, wakati ambapo watu wanakosa nyakati zao.
when people miss their timing. If you miss your timing, you will miss on your destiny.
Ukikosa wakati wako, utakosa hatima yako.
Many destinies are delayed because people miss on their timing.
Hatima nyingi zinacheleweshwa kwa kuwa watu wanakosa nyakati zao,
They don't discern their season.
hawatambui majira yao.
Hallelujah.
Haleluya.
Listen to me.
Nisikilize,
If you don't speak up into a season,
kama hautanenea majira,
if you don't speak up in your season,
iwapo hautanenea majira yako,
your season will pass by you.
majira yako yatakupita.
I have said this and I'm repeating.
Nimesema hii pia narudia,
If you don't speak into the year,
iwapo hautanenea mwaka,
the year will not give you what it carries.
mwaka hautakupa kile ambacho unachokibeba.
I am speaking again.
Ninasema tena,
If you are not going to speak into 2026,
iwapo hautanenea 2026,
the year will speak back to you.
mwaka utakunenea wewe.
Amen.
Amina.
Every season comes loaded.
Kila majira yanakuja yakiwa yamejaa, yakiwa tele,
Yamebeba.
kama yamebeba.
Every season
Kila majira
is pregnant.
yana ujauzito.
I say every season is pregnant with whatever you need to survive and to live in that season.
Nasema kila majira yana ujauzito, yana ujauzito ya kile unachokihitaji ili kuishi katika hayo majira.
But how will you get what the season brings?
Lakini je, utapataje kile ambacho majira yanayoleta?
It's not by keeping quiet.
Si kunyamaza,
Eh? It's not by keeping quiet.
si kwa kunyamaza.
And that is why we have set aside 3 weeks of speaking.
Na ndio maana tumeweka kando wiki tatu, wiki tatu za kunena, wiki tatu, wiki tatu za kunena, wiki tatu, wiki tatu za kunena.
I say 3 weeks of speaking. I say 3 weeks of speaking. Because I have discerned.
Kwa kuwa
I have discerned the season.
nimetambua majira.
This year has my car.
Huu mwaka una gari langu, hii gari, huu mwaka una nyumba yangu ambayo nataka kuishi.
This car, this year has the house that I want to live in. This year has my wedding.
Huu mwaka una harusi yangu.
This year has my breakthrough.
Huu mwaka una chumba changu.
This year has my victory.
Huu mwaka una ushindi wangu.
But I have to discern.
Lakini lazima nitambue,
If I don't speak up in my season, my season will pass.
kama sitanena katika majira yangu, majira yangu yatapita.
So, some people think
Watu wengi wanafikiria
that praying the way we always do 21 days of prayer
ya kwamba kuomba tunapoomba kama tunavyofanya siku 21
of every January, some people think it's a ritual.
kila mwezi wa kwanza. Watu wengi wanafikiria kwamba hiyo ni tamaduni.
And some people just think this is just some of the religious activities that pastor announces to us.
Wengine wanafikiria kwamba hizi ni taratibu tu za kidini ambazo mchungaji anatutangazia kila mwezi wa kwanza.
But I've discerned the season.
Lakini nimetambua majira,
And this season is coming loaded.
na majira nakuja amebeba,
And it is only those people
na ni kwa wale tu
who will speak up in their season,
watakaonenea katika majira yao,
that the season will respond to them.
ya kwamba majira yataitikia kwa ajili yao.
I assure you today, you keep quiet, the season will keep quiet.
Ninakuhakikishia leo, ukinyamaza majira yako yatanyamaza.
Bwana asifiwe sana. Hallelujah.
Haleluya.
She decided, I will not keep quiet, because who knows why you have come to the kingdom at such a time as this.
Aliamua, sitanyamaza. Kwa kuwa ni nani ajuae ni kwa nini nimekuja? Nimekuja katika ufalme kwa wakati na nyakati kama hizi.
Bwana asifiwe sana.
So she discerned the season.
Hivyo basi akatambua majira.
Number two,
Cha pili,
she called for corporate fasting and prayer.
akaitisha maombi ya jumuiya ya kufunga na kuomba.
She called for corporate fasting and prayer.
Akaitisha maombi ya jumuiya ya kufunga.
Maombi ya kufunga na kuomba ya jumla.
Akaitisha maombi ya kufunga na kuomba ya jumla.
Amen.
Amina.
She rallied people
Akakusanya watu
around prayer and fasting
katika maombi ya kufunga na kuomba,
to change the verdict that was written against them.
kubadilisha uamuzi ama hukumu ambayo ilikuwa imefanywa kinyume na wao.
She had to rally prayer.
Ilibidi aongoze kusanya watu kwa maombi.
She rallied people for prayer and fasting.
Akaongoza watu katika maombi ya kufunga na kuomba.
Are you listening to what I'm saying?
Nasikiza anachokisema.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's read Esther chapter 4 verse 16.
Esther 4 aya 16.
And do you know what?
Je, mnajua nini?
This is the only book.
Hiki ni kitabu pekee,
Hey, look up here. Can I tell you something? Some of the theological things we know. The book of Esther
kitabu cha Esther.
is the only book that does not have the name God in it. There's nowhere they mention God.
Kitabu cha Esther ni kitabu pekee katika Biblia ambacho hakijamtaja Mungu, hakina jina Mungu ndani pale.
Okay? If you read that, because I know you guys, some of you. Okay. If you read the book of Esther from chapter 1 up to the last chapter, it does not talk about God. There's nowhere it mentions God.
Ukisoma kuanzia Esther mlango wa kwanza hadi mwisho, hakuna mahali ambapo imetajwa Mungu mahali pale.
But God works more
Lakini Mungu anatenda kazi zaidi katika kitabu hiki kuliko vitabu vingine vyote.
in this book than any other books. Are you with me?
Tuko pamoja?
So the Bible says, for her to change the verdict that was written against them,
Biblia inasema ili akaweze kubadilisha uamuzi ambao uliandikwa kinyume na wao,
for her to rewrite
ili akaandike upya,
the sentence that had been given against them,
andike hukumu upya ambayo ilikuwa imeandikwa kinyume na wao.
the Bible says she rallied prayer. She called for corporate prayer and fasting.
Biblia inasema kwamba aliitisha maombi, aliongoza maombi ya kufunga na kuomba.
Hallelujah.
Haleluya.
We are talking about a queen.
Tunamzungumzia Malkia.
Come on, look at me.
Niangalie.
We are the person we are discussing about here, as much as she was an orphan, but she became a queen. She's a queen.
Mtu tunamzungumzia hapa, hata kama
She had been an orphan. Alikuwa yatima.
alikuwa yatima, alikuwa yatima, lakini sasa hii ni malkia.
She was an orphan. But now she's a queen. Amen. Bwana asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Now, if you are a queen,
Kama ni malkia,
ni nini inakusumbua? Au ninyi hata mjui vile nasema. Nauliza, if you are a queen, we ni malkia. We ni mke wa mfalme. Bwana asifiwe sana. We ni mke wa mfalme. Unasumbuka na nini? Hauna kitanda? Eh? Hauna kitanda? Kuna kitu una miss? Come on, talk to me. We ni malkia. Just imagine you are a queen. All right?
fikiria kwamba ni malkia.
Just imagine you are a queen.
Fikiria kwamba ni malkia.
What are you missing?
Nini unachokosa?
Ambaye inakupeleka kwa maombi. Si ndivyo? Kwa sababu siku hizi tumeachia maombi watu wenye shida. Nasema, let me speak to the camera. Siku hizi tumewacha maombi kwa watu ambao unafikiria wana shida. Just because you have a bit of money, you have a job, you are married, you have a husband,
Kwa sababu una pesa, una kazi, umeolewa, una mume,
you have a house, your salary is guaranteed.
una nyumba, mshahara wako ni hakika.
Sasa unaomba nini? I mean, that's the attitude people have.
Hiyo ndio nia ya watu ambao uko nayo.
Come on, I thought I was talking to us.
Nafikiri kwa nizungumza na watu,
Because you'll find that people who are praying, wanasema watu wa kulialia kwa sababu ya matabu yao.
utapata kwamba watu wanaomba.
Wanalialia kwa sababu ya mashida yao. I want to ask you, shida gani Queen Queen Esther alikuwa nayo ya kimaisha. Eh? If you think prayer and fasting is just because of problems.
Ukifikia maombi ya kufunga na kuomba ni kuhusu tu shida.
Because that is the skewed thinking people have.
Kwa kuwa ndio mawazo potofu ambao watu wako nayo,
That when you are prayerful,
ya kwamba wewe kama ni muombaji,
if you are fasting and you are prayerful, it's because you have so many problems.
kama unafunga na wewe ni muombaji,
So the many problems you have, the many prayers and fastings you must do.
inamaanisha kwamba una shida nyingi, na zaidi unavyoomba ni zaidi ulivyo na shida.
Eh? One day,
Siku moja
it's just like last year and this year, I've not been to Heaven's Gate.
ni kama kuliopita na mwaka huu sijafika kule Heaven's Gate.
I've not been to the Heaven's Gate prayer mountain.
Sijawezeshwa kule katika mlima wa Heaven's Gate kuomba.
But I always go,
Lakini mara kwa mara ninaenda hata bila kutangaza.
even unannounced. And when you go, if you go there, if like right now we have over 2,000 people gathered there.
Na ukienda kama sasa kuna watu zaidi ya 2000 wamekusanyika mahali pale.
Wakati wewe unasiaga ugali mpaka unatoa nguo, unabaki na vest, unaangaliana na mlima. Can I speak to us? I went to Heaven's Gate and I go many times. Bwana asifiwe sana. And when I went there,
Nilipoenda mahali pale
I found the number of cars that were parked.
nikapata idadi ya magari ambayo yameegeshwa mahali pale, na nikaenda na yangu.
I went with mine. But when I found the cars that were parked,
Lakini nilipopata yale magari ambayo yameegeshwa mahali pale
I pitied myself.
nikajihurumia.
We umeenda na katoyota kako namna hii, kenye kanaenda kama Bwana asifiwe sana. Unapata ma V8, ma Lexus, ma Prados zenye zimepark. Sasa mimi nikajiuliza, mtu ako na V8, the latest on the market, the latest number. Mtu ako na Lexus, hata mjui magari ndio maana mnaniangalia. Eh? Mtu ako na Lexus, mtu ako na Range Rover, the latest, amepark for 1 week, for 2 weeks, na amekuja sio kuombea gari, na wewe mwenye una baiskeli unakula kutoka 31st, from 1st January to 31st December, unaswaga mili yote tatu, and yet you are living hand to mouth.
Majuma mawili.
Mpaka nikajihurumia. Bwana asifiwe sana. Listen to what the queen is saying.
Sikiliza kile ambacho Malkia anasema.
Go.
Mungu, nenda,
Go. Please, tunasoma 16, verse 16. He says, go.
nenda
Gather all the Jews who are present in Shushan
ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani,
and fast for me.
mkafunge kwa ajili yangu.
She rallied people around prayer and fasting.
Alikusanya watu katika maombi ya kufunga na kuomba.
Listen, young girls that are here.
Sikiliza binti wadogo mlioko mahali hapa, mabinti wadogo mlioko hapa, nisikilize.
Young girls that are here, listen to me. People respect you for your prayer life more than your beauty.
Watu watakuheshimu kwa maisha yako ya maombi na kufunga kuliko urembo wako.
She says, and fast for me.
Funga kwa ajili yangu,
Neither eat or drink for 3 days,
msile wala kunywa kwa siku 3,
night or day.
usiku wala mchana.
My maids and I will fast likewise.
Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile.
So I will go to the king,
Kisha nitaingia kwa mfalme,
which is against the law.
ambayo ni kinyume na sheria.
If I perish, I perish.
Nami nikiangamia niangamie.
Hallelujah.
Haleluya.
She did not just discern the season.
Hakutambua majira tu,
She did something about the season.
alifanya jambo kuhusu majira.
She called for corporate prayer and fasting.
Akaita maombi ya kufunga na kuomba ya jumla.
Are you listening to me?
Mnanisikiliza?
Are you listening to me?
Je, mnanisikiliza?
This season of quantum leap,
Hii haya majira, majira ya mlipuko ya kasi, haya majira
this season of accelerated outcomes will not just arrive at your doorstep.
ya matokeo ya kasi hayatakuja tu malangoni pako.
You have to do something.
Lazima ufanye jambo.
You discern.
Unatambua, na yeye akatambua
And after you discern, rally people around prayer.
ya kwamba watu akawaleta katika maombi.
She says, fast for me.
Akasema kwamba funga kwa ajili yangu, na mimi pia na majakazi wangu nitafunga vile vile.
I also and my maidens will fast likewise. Hallelujah.
Haleluya.
Listen to me, church.
Tusikilize kanisa.
Esther did not trust her beauty.
Esther hakuamini tu urembo wake,
She did not trust her position.
hakuamini tu nafasi yake,
She did not trust in her vibes.
hakuamini tu mahali alipokuwa.
She trusted in God.
Alimwamini Mungu na akajua
And she knew for this verdict to change, for this death sentence to change,
ili uamuzi ubadilike, ili hukumu ya kifo ibadilike, ni lazima nifanye kitu, ni lazima niinuke katika hii shughuli.
I must do something. I must arise to the occasion. Some verdicts, maamuzi, some verdicts do not bow to talking.
Maamuzi mengine ya kwamba hayasujudini tukuongea,
I do not bow to talking.
ya kwamba hayainamii kuongea, hayainamii tu urembo.
Hainami. Do not bow to beauty. Come on, are you listening to me?
Nasikiza ninachokisema.
There are some decisions against your life, against your family.
Kuna uamuzi mwingine kinyume na maisha yako, kinyume na jamii yako, hayatainama kwa ajili ya urembo wako, hayatainama kwa sababu ya elimu.
They will not bow to your fashion. They will not bow to your education. Let me tell you, there are some generational cycles and patterns.
Acha nikwambie, kuna mtiririko wa mambo fulani na mitiririko
They don't respect your education.
hayataheshimu elimu yako.
You'll speak every English.
Utanena kila kizungu, utazungumza kila lugha ya mama,
You'll speak every vernacular and all the terminologies, but you will still suffer as though you never went to school.
kila terminology zote, lakini bado utahangaika. Ni kama vile kwenda shuleni.
The Bible says she knew this verdict cannot bow to my talking.
Lakini Biblia inasema alijua hali uamuzi hautainamia mazungumzo yangu, haitainamia urembo wangu, haitainamia sura yangu,
It will not bow to my beauty. It will not bow to my looks. It will not bow to my fashion.
haitainamia tu fashion zangu, itainamia maombi na kufunga.
It will bow to prayer and fasting. Hey!
Hey!
You can't be eating
Huwezi kuwa
3 meals and fighting Haman-sized battles.
unakula milo mitatu na unapigana vita vya kihamani.
You can't.
Huwezi.
You can't.
Huwezi.
Me, I know where I come from.
Mimi najua mahali ninapotoka.
I was born in a very difficult family.
Nilizaliwa katika jamii fulani ambayo ni ngumu.
And therefore I cannot afford
Na hivyo basi
to live by eating 3 meals a day.
siwezi nikaishi kwa kula milo mitatu kwa siku.
And now that if you want to eat healthy,
Na sasa kama unataka kula eti kiafya,
you have to eat 3 meals a day and balanced diet.
na ni lazima ule milo mitatu ambayo iko na diet zote ambazo zimezingatiwa.
Eh? Bwana asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Because I'm fighting Haman-sized battles in my family.
Kwa kuwa ninapigana na vita ambavyo ni aina ya kihamani hivi za katika jamii.
Eh? I cannot afford to die the way my father died.
Siwezi nikafa vile ambavyo babangu alikufa.
Amen.
Amen.
Do you know there are people who suffer in death? Do you know there are people who suffer in life
Unajua kuna watu ambao wanahangaika katika maisha
and they suffer in death?
na wanahangaika katika mauti.
You know, my father, when he died in 1995,
Unajua babangu alipokufa 1965, 95, sorry.
Tisini na tano, I had just begun working. I had not worked for many years.
Nilikuwa nimeanza tu kufanya kazi, sikuwa nimefanya kazi kwa miaka mingi sana.
And I'm the only one who was working, earning a salary of about 6,000.
Na nikawa ni mimi peke yangu naifanya kazi nikipata mshahara wa 6,000.
So when my father died, we didn't have WhatsApp groups like today.
Sasa babangu alipofariki, hatukuona mitandao ya jamii kama WhatsApp kama hivi leo.
Right now, if you have a problem, the next thing is WhatsApp.
Sasa unajua sasa kama uko na shida, kitu kinachofuata ni WhatsApp.
You wake up in the morning, you've been added.
Asubuhi umeongezwa katika kikundi.
And therefore, people are abusing WhatsApp.
Unajua watu wanatumia vibaya, wanatumia matumizi mabaya kwa WhatsApp.
There was no WhatsApp to add anybody.
Hakukuwepo na WhatsApp ya kuongeza mtu mahali pale.
So he died over Christmas season
Sasa akafa katika majira ya Christmas ambayo ilikuwa tarehe 22.
on 22nd. And then his body was brought home on 23rd.
Mwili wake ukaletwa tarehe 23.
No, he was taken to hospital because he fell, he fell.
Alipelekwa hospitalini
He fell, my mother just found him fallen. He was fallen.
kwa kuwa mamangu alimpata tu ameanguka mahali pale.
And it was discovered my grandchild. I don't know which grandchild was that.
Kwa kuwa kulikuwa na
He was discovered fallen by a grandchild.
alikuwa amegundulika na mjukuu, sijui alikuwa mjukuu gani.
And, oh, Evans. Yes, I have my nephew called Evans.
Nina binamu anaitwa Evans.
My nephew.
Binamu.
Mjomba.
Mjomba.
So they went to call him.
Wakaenda kumuita.
They went to call my mother from church.
Wakaenda kuita mamangu kule kanisani.
So my mother came,
Sasa mamangu akaja
rushing.
kikimbia.
We didn't have a car
Hatukuwa na gari katika kijiji chote ili kumbeba babangu hospitalini.
in the village to take my father to hospital. Unasikia? There were no motorbikes like today.
Hakukuwepo na pikipiki kama leo.
So they had to get a bicycle.
Sasa ilibidi watafute baiskeli.
My father is fallen,
Babangu ameanguka.
and they didn't know he had suffered stroke,
Hawakujua kwamba alikuwa na ugua kiharusi.
paralyzed.
Alikuwa amepoza.
So they took him on a bicycle, a paralyzed man.
Sasa wakambeba mtu ambaye amepoza katika baiskeli.
Those of you who know our home,
Wale ambao wanajua nyumbani kwetu,
all the way
hadi kule kule njiani,
up to Mukumu, St. Elizabeth Mukumu Hospital.
hadi katika hospitali ya Mukumu St. Elizabeth,
Mtu ameshikiliwa tu hivi na wanatembea many kilometers.
kilomita nyingi.
Admitted.
Akalazwa.
The following day on 23rd he died.
Siku iliyofuata tarehe 23 akafariki.
And they brought the body home.
Na wakaleta mwili nyumbani.
For 2 days he was in the home.
Siku mbili yuko nyumbani.
Because they even didn't have money to pay for mortuary. Wanaepa mortuary. Ati itakuwa gharama kuweka kwa mortuary. Wakaleta mwili immediately the same day home.
Wakaleta hiyo siku tu, wakaleta mwili nyumbani.
No coffin.
Hakukuwepo na jeneza.
My father is lying there on a bed outside.
Babangu amelala kule nje kitandani.
And we didn't have a gazebo. We didn't have a gazebo.
Gazebo.
Hema ndogo.
Oh. Hakukuwepo na hema ndogo la kuweka mwili hapo.
You know, right now, if somebody dies, they put in a small gazebo. You know that? Mbona mnaangalia kama mjui? Si mnajua hivyo? Wanaweka kuna kahema kadogo kamwili. Okay? There was no gazebo.
Hakukuwepo na hema.
Hema ndogo.
Hema ndogo.
So you know what they did? They put outside the house on the eave of the roof.
Kule nje wakamweka katika kimvuli cha paa chini.
And then they put some sticks.
Na wakaweka vijiti, wakapanga vijiti.
And then they cut some banana leaves to create a shade.
Na wakaleta matawi ya ndizi ili kuweka mahali pale kimvuli.
That's how my dad died.
Na mtu amekufa.
We didn't even have a coffin.
Hatukuwa hata na jeneza.
My uncle, who is still alive, the only one alive,
Mjomba wangu ambaye ndiye peke yake ambaye hai mpaka sasa,
is the one who gave the timber
ni yeye aliyepeana mbao
for the coffin.
ilitengenezwa jeneza.
They made it outside there. Just to make sure, they made a box.
Wakatengeneza pale nje.
It was not a coffin, a box.
Walitengeneza box, hailikuwa jeneza, ni box.
Still have that picture very clear in my head.
Bado hiyo picha iko katika akili zangu.
Therefore I know where I'm coming from.
Ninajua ninapotoka.
Afadhali ninyi mnatoka mahali mzuri. Mimi najua. Na nisipopambana na mahamani kwa generation yangu, my friend, nitaumia. Eh? Wajua wengine wenu, the way you take this season ni kama yani hauna mambo inakusumbua. Wewe uko tu sawa. Lakini sisi ambao tuko na mahamani tukuje. Nasema sisi ambao tuna deal na mahamani tukuje. Si ndivyo? Tumpambane na kila conspiracies na verdicts za Haman against our progress.
Tupambane na kila njama, mipango ya Hamani kinyume na maendeleo yetu.
Bwana asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
So, because some decrees
Kwa kuwa matangazo mengine hayawezi badilika
cannot change by just coming to church.
kwa kuja tu kanisani.
Amen.
Amina.
And singing beautiful songs.
Na kuimba nyimbo za kupendeza.
Amen.
Amina.
She called for corporate fasting and prayer.
Aliita maombi ya jumla ya kufunga na kuomba.
And that is how we are going to receive divine rewrite.
Na hivyo ndivyo tutapokea kuandikwa upya kwa kiungu.
Amen.
Amina.
One, we will do what she did.
Kwanza tutafanya kile alichokifanya.
She discerned the season.
Alitambua majira.
Number two, she called for corporate fasting and prayer.
Cha pili, akaitisha maombi ya kufunga na kuomba ya jumla.
Fast for me.
Nifungie kwa ajili yangu,
I also and my maidens will also fast.
nami pia na vijakazi wangu nitafunga.
Number three, what did she do?
Cha tatu, ni nini alichokifanya?
She risked her life by faith.
Alihatarisha maisha yake kwa imani.
She risked her life by faith.
Alihatarisha maisha yake kwa imani.
Bwana asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
She risked her life
Alihatarisha maisha yake kwa imani.
by faith. She says in verse number 16, chapter 4.
Akasema
Chapter 4.
Esther 4:16 akasema, wakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa kwa siku tatu, usiku
She says, gather all the Jews present in Shushan. Fast for me. Neither eat or drink for 3 days. Night and day. Night or day.
wala mchana,
My maids and I will fast likewise.
nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile.
So I will go to the king, which is against the law.
Kisha nitamwendea mfalme, ambayo ni kinyume na sheria.
And if I perish, I perish.
Ikiwa nikiangamia niangamie.
Amen.
Amina.
She says it was against the law.
Akasema kwamba ilikuwa ni kinyume na sheria, nitamwendea mfalme, ni kinyume na sheria
I will go to the king. It is against the law just to appear before the king.
kumtokezea tu mfalme, lakini itaenda hivyo hivyo, ambayo ni kinyume na sheria.
But I will go anyway. It is against the law. And if I perish, I perish.
Ikiwa nikiangamia niangamie.
I know we exempted some people from fasting, from the 21 full blast.
Ninajua tuliwaweka watu huru, baadhi ya watu wasifunge wala kunywa, kula wala kunywa.
Amen. For there are three categories which we said you are exempted.
Kuna vikundi vitatu ambavyo tulisema kwamba wao wako huru.
Amen. You are exempted from this fast.
Amina. Wako huru na mfungo huu.
We said if you are a mother that is breastfeeding,
Tukasema kwamba iwapo wewe ni mama unainyonyesha, amina,
amen, please don't fast 21 days.
wewe usifunge kwa siku 21,
Because you have a baby that relies on you to feed her.
kwa sababu una mtoto ambaye anakutegemea ili akanyonye kutoka kwako.
Feed him or her. Amen.
Amina.
The second category we exempted.
Kikundi cha pili ambacho tulikiweka huru,
We said if you are pregnant,
tukasema kwamba iwapo wewe ni mjamzito, tafadhali, tukasema hivi, kama unatarajia ama kama wewe ni mjamzito,
we said please, if you are expecting a child, please do not fast for 21 days.
tafadhali usifunge kwa siku 21.
Number three,
Na ya tatu, watatu, tukasema
we said if you have a medical condition,
kwamba kama una hali ya kiafya, amen,
amen, you have a medical condition that you use medicine every day.
kama wewe una hali ya kiafya ambayo ni lazima utumie madawa kila siku,
Please, we said, please
tafadhali, tukasema tafadhali
do not fast for 21 days.
usifunge kwa siku 21.
But you know, you can say like her,
Lakini unajua, unaweza kusema kama yeye,
if I perish, I perish.
kama nikiangamia niangamie.
I know
Ninajua
this is what the law says.
hiki ndicho ambacho sheria inachokisema.
I know this is what we have been told.
Ninajua hiki ndicho ambacho tumeambiwa, lakini nitafunga hivyo hivyo.
But I will fast anyway. If I fast, if I perish, I perish.
Kama nikifunga, kama nikiangamia niangamie.
She risked her life by faith.
Akahatarisha maisha yake kwa imani.
Amen.
Amina.
How many of you are walking by faith?
Ni wangapi wetu tunatembea kwa imani?
Lift up your hand even if you think you are not.
Inua mikono yako kama unajua hata kama hutembei.
If you are walking by faith, it means you are a risk taker.
Kama unatembea kwa imani, inamaanisha kwamba wewe ni mtu ambaye unachukua hatari.
There is no walking by faith if you are not taking risk.
Hakuna kutembea kwa imani kama hauhatarishi.
Bwana asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, some of you don't know this. Go to verse number 10. Same chapter. Verse number 10.
Mstari wa 10, mlango huo huo.
Let's go to verse 10. Same chapter. Then Esther spoke to her Hathach and gave him a command for Mordecai.
Ndipo Esther akasema na Hathaki, akamtuma tena kwa Mordekai kusema,
Verse number 11. All the king's servants and the people of the king's provinces know that any man or woman who goes into the inner court to the king who has not been called, he has but one law: put all to death, except the one to whom the king holds up the golden scepter, that he may live. Yet I myself, I have not been called to go to the king these 30 days.
watumwa wote wa mfalme wanajua sana, hata na watu wa majimbo ya mfalme, ya kwamba mtu yeyote akiwa mwanaume au mwanamke atakayemjia mfalme katika ua wa ndani wala hakuitwa, kuna sheria moja kwake, ni kwamba auawe, isipokuwa yeye ambaye mfalme atamnyoshia fimbo ya dhahabu ili aishi. Wala mimi sikuitwa niingie kwa mfalme yapata siku 30.
This was a law.
Hii ilikuwa sheria.
Come on, church. Am I talking to you?
Nazungumza nasi.
Ama mmetosheka na hii? Bwana asifiwe sana. This was a law
Hii ilikuwa ni sheria
that you can't go before the king.
ya kwamba huwezi mwendea mfalme,
Any man or woman who goes into the inner court of the king,
mwanaume ama mwanamke yoyote. Hakuna yote atakayeingia ua la ndani la mfalme,
it was known by all the king's servants.
ya kuwa wala watumwa watumishi wote wa mfalme.
It was known all to the king's servants and all the people in all the king's provinces that you cannot go before the king
Ilijulikana kwa watumishi wote wa mfalme na watu wote katika majimbo yote ya mfalme, ya kwamba huwezi mwendea mfalme
unless you have an invite, unless there is an appointment,
hadi pale utakapokuwa na mwaliko ama utakapokuwa umeitwa.
and unless the king lifts up the golden scepter.
Hapo ndipo mfalme atakapoinua fimbo yake ya dhahabu
And yet, and she says
na aseme, anasema,
that yet for these 30 days,
lakini kwa siku hizi 30 mimi sijaalikwa.
I have not been invited. 30 days, a wife has not seen the husband.
Siku 30 mke hajamuona mumewe.
You think it's a joke?
Wewe unafikiri ni mchezo?
Huh? How many of you, you can stay somewhere
Ni wangapi wenu unaweza kukaa mahali
and you are married and you have no marital problems?
na umeolewa na hauna shida ya kindoa?
Amen. Because sometimes they are.
Kwa kuwa mara nyingine zipo.
Huh?
Ipo.
Huh? Sema vizuri.
Ni wangapi wenu watakaa siku 30 kama hauna shida ya kindoa?
Hajamaliza?
Ukakaa mbali na mume wako ama ukawa mbali na mke wako.
Hujamaliza? Hujamaliza?
Saa zingine hizo shida za kindoa zipo.
Zipo. That's what I wanted to say. Kwanza wanaume, Bwana asifiwe. Ukisikia mwanaume kila wakati anajifichanga kwa maombi ati naenda prayer and fasting, anaepa shida nyumbani. Naenda kutafuta uso ya Bwana. By the way, next month
Mwezi ujao Mwezi ujao
Next month tutafanya couples evening dinner
tutakuwa na dina ya wanandoa ya jioni hapa.
hapa. Amen.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Tuongeleshane, sababu hapa iko watoto wanafikiria tu ndoa ni kurukaruka tu na Bwana asifiwe sana. Haya, oye vijana. Oye vijana. Asante. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Imagine for 30 days you haven't met your husband.
Hebu fikiria siku 30 hujakutana na mume wako, na si kwa sababu ako mbali, si kwa sababu
And not because he is far away. Not because there are marital problems.
kuna shida za kindoa.
There is no problem.
Hakuna shida, lakini kuna sheria ya kwamba huwezi jitokelezea mbele ya mume wako mpaka pale
But there is a law that you can't appear before your husband unless he lifts up this golden scepter.
ainue fimbo ya dhahabu.
So she says, for 30 days, I have not been.
Akasema kwa siku 30 sijakutana na yeye.
So when you hear say, if I will go,
Ukisema kwamba kama nitaenda, nitaenda, nikiangamia niangamie.
I will go. If I perish, I perish. I know there is a law.
Ninajua kuna sheria,
But if I perish, I perish.
lakini nikiangamia niangamie.
Hey! Do you know some of us, there are invisible laws that are controlling you?
Unajua baadhi yetu kuna sheria ambazo hazionekani zinazotuongoza,
Zinazokutawala.
zinazotawala.
Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na hii inamaanisha siku ile Esther, Queen Esther aliolewa, wakati walifanya premarital counseling. Na ninyi vijana wengi, please, kama unapanga kuolewa ama kuoa, tafuta mashauri kabla ya ndoa. Vijana, mnasikia? Usishutukie tu umepata mrembo, umepata kijana. Sasa saa hiyo tu ni chips na sausage na kuku, kuota kuku. Na unafikiria hiyo ni ndoa. Vijana mnasikia? Vijana mnasikia? There is what we call premarital counseling.
Kuna kitu kinaitwa kwamba mashauri kabla ya ndoa.
And I want to believe when before she got married to this king,
Nataka kuamini kabla Esther aolewe na huyu mfalme,
she sat under premarital counselors.
aliketi chini ya washauri ambao ni mshauri baada ya ndoa hii.
And they told her, you know what?
Na wakamwambia, unajua nini?
As much as you are getting married to this king,
Hata kama unaolewa na huyu mfalme,
you can't just be going to see him anyhow.
uweze enda hivyo hivyo kumuona, kwa kuwa wewe ni mke.
Just because you are the wife. There is a law.
Kuna sheria.
Vijana, vijana, unaona vile mnanyamaza? Vijana, kabla hujaolewa, tafadhali pata mashauri. Sasa vijana hata amen hakuna. Because wao wanafikiria kuoa. Wacha nisiende hapo. Marriage is more than sex.
Ndoa ni zaidi ya ngono shakumsimatusi.
You'll discover that what you think is in marriage,
Utagundua kile unachohisi kwamba kiko katika ndoa
it is something that takes 2 minutes.
inachukua dakika 2.
So what do you do with the rest of the life?
Hivyo basi unafanya nini na huo muda mwingine?
Nihubiri nisihubiri? Me, I told you I enjoyed speaking to you. Me, I'm not a guest minister, so I know you know me, I know you. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Are you hearing what I'm saying? Get premarital counseling.
Pata ushauri kabla ya ndoa.
Amen.
Amina.
Because when you come to the counseling,
Kwa kuwa unapokuja katika ushauri, tutamuuliza kijana,
we shall ask the boy, do you have anybody who has ever committed suicide in your family?
je, kuna mtu ambaye ashaijiua katika jamii yako?
Kujinyonga.
Kujinyonga
In your family, among your relatives?
katika jamii yako ama uko wako?
Akisema ndio, we know there is a Haman.
Akisema ndio.
Si ndivyo? So we have to deal with that Haman
Yaani tushughulike na huyu Hamani
before we ingie kwa ndoa.
kabla uingie kwa ndoa.
Tunauliza kijana, in your family and among your relatives,
Tunamuuliza katika jamii ama ukoo,
is there anybody who has ever become insane or mad?
je, kuna mtu ambaye asharuka kichwa ama kwa wazimu?
Akisema ndio, tunajua kuna Haman. Lakini wewe kwa sababu ya msisimuko ya mwili unakimbia tu, sasa unaanza kupanga mchele, soda, nini ingine, suti, neti, magari nyeusi ya kuwabeba yenye unaandika just married. My friend, na ujui unaingia kwa jamii ambayo iko na mahaman. Mimi nawasaidia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usikutane tu na kijana town amevaa longi na msichana amevaa sketi na siku hizi ni trousers. Ukiangalia hii iko sawa, si ndivyo? Anakuita babe, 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 babe. Mnaitananga babe, babe mpaka siku ile utadiscover ni boy, and then siku ile ingine utadiscover ni mtu mzima. Hey. Pastors. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So she says, I have not been before my husband for these 30 days.
Esther anasema kwamba sijakutana mume wangu kwa siku 30.
Amen.
Amina.
30 days.
Siku 30.
But she says in verse 16, I will go.
Lakini anasema mstari wa 16, nitaenda.
I will go.
Nitaenda.
Amen.
Amina.
I know there is a law.
Ninajua kuna sheria.
Verse 16, come on, somebody on computer. I know there is a law.
Najua kuna sheria.
It is against the law.
Ni kinyume na sheria.
But I will go.
Lakini nitaenda.
I will go.
Nitaenda.
Hallelujah.
Hallelujah.
If I perish, let me perish.
Nikiangamia, niangamie.
Hallelujah.
Hallelujah.
If I die, let me die.
Nikifa, acha nife.
She walked into the king's presence
Akaenda katika uwepo wa mfalme bila kualikwa.
uninvited. Hey, Bwana asifiwe. You know, somebody was telling me
Mtu akawa ananiambia,
that, you know, Atsango, you are now 60.
unajua askofu, umefikisha miaka 60.
Atsango,
Unajua tangu na miaka 60.
you are now 60.
Sasa una miaka 60.
And you are now even 61 next month.
Sasa unaenda 61 mwezi ujao.
Okay? Yeah, next month, I'll be 61. So somebody was like, you know what?
Nitakuwa na 61.
You are now aging.
Mtu akaniambia kwamba sasa unazeeka.
You need to reduce fasting.
Sasa punguza mfungo.
You are no longer the young man who used to fast.
Sasa wewe si kijana mdogo ambaye alikuwa anafunga.
So I almost bought into that. I almost bought into that.
Karibia nichukue hilo wazo lake nilifanyie kazi.
Niseme na kweli hii miaka yangu si kama vile, si ndivyo? Wacha ni kulenge jioni. Na nafunga na skip breakfast, lunch, jioni na nakula kitu kidogo. Sasa nilikuwa nimepanga kufanya hivyo. Ai. Nikafika jioni, mama akaniuliza nikutengenezee nini? Nikamwambia nitengenezee maji moto ile yangu. Second day nikamwambia nitengenezee, ananiulizanga kila jioni because I can change my mind. Na nimwambie karanga samaki lete. Sababu hiyo vitu yote iko kwa fridge. Siko wapi huyu msichana? Siko. Siko nyama. Iko. Siko samaki. Na kuku. Kuku iko. Si kuku iko kwa fridge, kwa deep freezer. So namwambia tengeneza mpaka leo ni siku ya 7. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na wewe ambaye ni miaka 15.
Ndio appetite imeinuka. Alafu unajipa excuse, unasema unajua nafanyanga kazi ngumu. Mpaka nikule. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Now, let me say this.
Acha niseme hii.
She went into the king's presence
Akaenda uweponi mwa mfalme
uninvited.
bila mwaliko.
It was faith over fear.
Ilikuwa ni imani juu ya uoga.
Faith that cannot risk
Imani ambayo haiwezi hatarisha,
cannot reign.
haiwezi tawala.
You hear what I'm saying?
Sikia nachokisema.
Faith that cannot risk,
Imani ambayo haiwezi hatarisha,
it cannot reign in the realm of the spirit.
haiwezi tawala katika anga la kiroho.
Are you hearing what I'm saying?
Sikia nachokisema.
Faith that cannot risk
Imani ambayo haiwezi hatarisha,
cannot reign in the realm of man.
haiwezi tawala katika anga la wanadamu.
Are you hearing what I'm saying?
Sikia nachokisema.
She risked.
Akahatarisha.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, can I go to number 4? I'm going to stop here. Me, I have no problem. Eh? Last Sunday I stopped at 12:30. I can even stop now. It's 12:30. Can I stop? Number 4, what she did in order to change the verdict.
Namba 4 ambacho alifanya ili kugeuza uamuzi,
She used wisdom.
alitumia hekima.
She used wisdom,
Alitumia hekima wala si hisia.
not emotion. Bwana asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
She did not use her emotions.
Hakutumia hisia zake.
Come on, look up here, people. You know, ladies, you know how you guys manipulate men with emotions.
Angalia hapa. Unajua nyinyi wanawake namna mnavyotumia hisia zenu
Eh? Kuwaganganya.
kuwadanganya waume zenu.
Kuwaganganya.
Kuwaganganya waume zenu.
Eh? Ama wanaume.
Mwanaume.
Sisters, do you know how women can use emotions?
Dada,
Si mnajua? Eh? Kuwafanya wanaume mpaka mwanaume anazunguka 360 degrees. Anasahau. Eh? Si mnajua? Sisemi ninyi, si mnajua vile wanawake wanafanya. Wajua wengine wanasema ati wanafikiria ni mimi. Sisemi wewe. Kuna wanawake ambao wanajua kutumia hisia zao. Eh? Mpaka mwanaume na digrii zake anaenda kuishi kwa nyumba ya matope. Anawacha Elgon View. You think I'm joking?
kinafanya mchezo.
You think I'm joking? Mwanamke anaweza tumia hisia kwa mwanaume mwenye ako na shahada 3 ama 5 kama ya Wajackoyah, na anatoka anahama kwake nyumba ya ghorofa Elgon View, eh? Ama Hillside. Wengine hawajui Hillside iko wapi. Alafu anaweza hamia kwa nyumba ya matope yenye choo na bafu ni nje, anajifunga towel ile aende kuoga. Bwana asifiwe. Esther did not use her emotions.
Esther hakutumia hisia zake.
Hakwenda kusema, you know, I love you.
Unajua nakupenda.
Since I got married,
Tangia niolewe,
you are the only man.
wewe ndiye mwanaume pekee.
I can't sleep even for these 30 days.
Siwezi lala kwa siku 30.
I was missing you. I missed you, babe. I missed you, babe.
Nimekukosa.
Eh? She didn't.
Hakufanya hivyo.
She did not go with a kiss.
Hakuenda na busu.
That I will give him a deep kiss until he will see stars.
Kwamba nitampea busu mpaka ataona nyota.
And then he will give us the answer.
Na atatupa majibu.
Wadada, Bwana asifiwe. Mambo ya kutumia emotions kwa nyumba wacha. Hati wacha ninamnyamasia. Nitampea silent strike. Mpaka akitaka ugali unaleta.
Unamnawisha. Akisema, how are you? Fine. How was the day? Good. Your answers are short and precise. Short, precise and clear. How are you? I'm fine. Where are the children? Out there. Do you have money? No. How much do you need? 1,000. Alafu unafikiria unajenga. Ndio maana Biblia inasema mwanamke mjinga anabomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe, mwenye atumie hekima. Leo ni leo. Tafadhali wadada msinipige mawe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Eh? Ambie mwenzako ongea bwana. Na uwe na hekima.
Wewe na hekima.
Na uwe na busara. Hey. She used wisdom.
Alitumia hekima.
Now, let's look at the wisdom she employed.
Tuone hekima ambayo aliyotumia hapa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because she did not rush into things.
kwa sababu Hakukimbilia vitu.
In Esther chapter 5,
Esther sura ya 5.
Let's read verse 1.
Tusome aya ya kwanza.
Let's start from verse 1 up to 7.
Tuanzie aya ya kwanza hadi 7.
Esther chapter 5.
Esther 5.
The Bible says, look at this. Now it happened on the third day that Esther put on her royal robes and stood in the inner court of the king's palace, across from the king's house, while the king sat on his royal throne in the royal house facing the entrance of the house.
Ikawa siku ya tatu Esther alijivika mavazi ya kifalme, akasimama katika ua wa ndani wa nyumba ya mfalme, kuielekea nyumba ya mfalme. Naye mfalme akaketi juu ya kiti chake cha enzi katika nyumba ya mfalme kuelekea mlango wa nyumba.
Now look at this strategy. Come on.
Hebu angalia huu mpango.
Come on, look up here, everybody. Look at the strategy she employed.
Angalia mpango ambao aliutumia
And the wisdom of this strategy.
na hekima ya huu mpango.
She did not just go on the third day after prayer and fasting.
Hakwenda siku ya tatu baada ya maombi ya kufunga na kuomba, Akaenda.
She went. She strategically placed herself.
Akajiweka mahali ambapo ni sawa sawa.
She put on royal robes.
Akavaa mavazi ya kifalme.
Because you cannot go to the king just dressed anyhow.
Kwa kuwa huwezi mwendea mfalme umevaa ovyo ovyo.
Come on. Come on, listen, especially wamama wenye muko hapa. Lazima ujue ofisi ya mume wako. There is the office of your husband as a husband. There is the office of your husband as a priest.
Kuna ofisi ya mume wako kama mume wako, lakini kuna ofisi ya mume wako kama kuhani.
She didn't go to him as one going to her husband.
Hakumwendea kama mmewe.
She knew this man is operating in his office as a king.
Alijua huyu mtu anatenda kazi mahali hapa kama mfalme.
So I have to go as a queen.
Hiyo basi ni lazima niende kama malkia.
I will not go to him as a to one going to a husband as one going as a wife.
Sitamwendea kama mume wangu ama mimi kama mke wake.
Kwa sababu unajua hakuvaa ati wacha nivae skin tight. Listen, I want to look sexy before my husband.
Sikiliza. Nataka kukaa kupendeza mbele ya mume wangu.
Eh?
Kupendeza.
You know what? She didn't say I want to put on a see-through dress
Kwamba nataka nivae vazi linaloonekana
so that I can be sexually attractive to my husband.
ili ya kwamba nikaonekana wa kupendeza.
She knew I am going to the king.
Mbele ya mume wangu. Ninaenda kwa mfalme.
He is now in his office as a king.
Sasa yuko katika ofisi kama mfalme.
I will go as a queen.
Nitamwendea kama malkia.
She put on royal robes.
Akavaa mavazi ya kifalme.
She strategically went into the inner court
Akajiweka katika ua la ndani katika kasri ya mfalme,
in the king's palace, across from the king's house, knowing where I am, he will see me.
Ya kwamba pembeni na mfalme mahali ambapo alijua kwamba pale nilipo ataniona.
While the king sat on his royal throne
Wakati ambapo mfalme ameketi katika kiti chake cha enzi katika nyumba yake ya kifalme, bado akamwona mfalme, ni lazima angekuwa malkia.
in the royal house, she's dealing with a king. She has to be a queen. You have to know when your husband is a king and when you must be a queen.
Ni lazima ujue mahali ambapo mume wako ni mfalme na mahali ambapo yeye ni malkia.
You have to know when your husband is your husband and when you are a wife.
Ni lazima ujue mahali ambapo mume wako ni mume wako na wewe ni mkewe.
That is where Michal, the son, the daughter of Saul, missed it.
Hapo ndipo Mikali mwana wa Sauli alipokosa, binti wa Sauli.
Rudia. Rudia.
Hapo ndipo Mikali binti wa Sauli alipokosea.
Amen. Can I tell you where she missed?
Ni kwa mimi alipokosea.
Daudi walilala na huyu mama mwanamke anaitwa Mikal kwa kitanda moja. Okay? Akajua uji wa mume wake. Hey. Akaona mume wake usiku. Asubuhi Daudi akavaa nguo za kifalme. Akaenda kuleta sanduku la agano. Akaleta kama mfalme. Akadance na wanawake na watu katika mtaa, katika street, akiwa na royal robe, mpaka nguo zake za kifalme zikaanguka. Mama ambaye hakujua kutofautisha baina ya Daudi mume wake na Daudi mfalme, akasimama kwa balcony ya nyumba yake. Wale wamama ambao waendangi church, mume wako akienda, akasimama kwa balcony akaangalia David ana dance, David anasifu, watu wameungana na Daudi. Akasema sasa huyu ana dance namna gani na yeye ni mfalme wa Israeli? Anacheza cheza namna gani na wanawake worthless. In fact, she called them worthless women. How can a king dance like this?
Jina kwaje mfalme anacheza namna hii?
The Bible says, David, after bringing the Ark of the Covenant, the Ark of God,
Biblia inasema Daudi baada ya kuleta hili sanduku la agano la Mungu
he blessed Israel
akabariki Israeli na watu wake wote,
and all the people. And then he went back to his house to bless his household.
na akarudi nyumbani kwake kubariki nyumba yake.
Read your Bible.
Soma Biblia yako.
He went back to bless his household.
Alirudi kubariki nyumba yake.
When he arrived at the door, Michal opened the door.
Alipofika mlangoni, Mikali akafungua mlango na akamwambia, je, inakuwaje unafanya hivyo?
And she told him, how can you do that? How can you do that? How can you dance like that with worthless women until your clothes are falling off?
Unafanyaje hivyo? Unachezaje na wanawake wasiokuwa na thamani mpaka mavazi yako yanashuka?
The Bible says she despised David
Biblia inasema akamdharau Daudi katika moyo wake.
in her heart. She never knew she was despising the office of a king.
Hakujua, hakuwaijua kwamba anadharau afisi ya mfalme ndani ya moyo wake.
She didn't know the difference between David king and David husband.
Hakujua tofauti ya Daudi mume wake na Daudi mfalme.
What happened?
Nini kilichotendeka?
She was childless
Alibaki tasa, hakuwa na mtoto
until the time of her death.
hadi wakati wa mauti yake.
She's the only woman in the Bible.
Yeye ndiye mwanamke pekee katika Biblia.
The Bible does not refer to her as Michal, the wife of David.
Biblia haimuiti kwamba Mika mke wa
Say it properly. The Bible does not refer to her
Biblia haimtaji yeye
as the wife of David.
kama mke wa Daudi.
Everywhere it is written about Michal, the Bible says, and Michal, the daughter of Saul.
Kila mara anapoandikwa anaandika kwamba Mikal binti wa Sauli.
In other words, you can be married, but you carry a curse of your father's house.
Kwa maneno mengine, unaweza kuwa umeolewa lakini unabeba laana ya baba yako,
Because you don't know how to differentiate.
kwa kuwa hujui
How to differentiate between your husband,
namna ya kutofautisha kati ya mume wako
whom you saw at home,
yule ambaye ulimuona kule nyumbani
and your husband you see in the ministry.
na yule mume wako unayemuona katika huduma.
Amen.
Amina, haleluya.
Hallelujah. Sisters, mmebarikiwa kwa hiyo. Bwana asifiwe sana. So, the Bible says, this is what she did.
Biblia inasema hiki ndicho alichokifanya.
Let's read verse 1. Verse 2, sorry.
So it was when the king saw Queen Esther standing in the court that she found favor in his sight. And the king held out to Esther the golden scepter that was in his hand. Then Esther went near and touched the top of the scepter.
Ikawa mfalme alipomuona Malkia Esther amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake, naye mfalme akamnyoshea Esther fimbo ya dhahabu aliyokuwa nayo mkononi. Basi Esther akakaribia akaigusa ncha ya fimbo.
Verse number 3. And the king said to her, what do you wish, Queen Esther? What is your request? It shall be given to you up to half of the kingdom.
Mfalme akamwambia Malkia Esther, wataka nini? Nayo ni haja gani ulionayo? Utapewa hata nusu ya ufalme wangu.
Verse number 4. So Esther answered, if it pleases the king, let the king and Haman come today to the banquet that I have prepared for him.
Esther akasema, mfalme, ukiona vema na aje leo mfalme na Haman kwenye karamu niliyowaandalia.
Verse number 5. Then the king said, bring Haman quickly, that he may do as Esther has said. So the king and Haman went to the banquet that Esther had prepared.
Basi mfalme akasema, muhimize Hamani ili ifanyike kama Esther alivyosema. Hivyo ndivyo mfalme na Hamani wakafika katika karamu ile aliyoiandaa Esther.
Andaliwa. Verse number 6. As at the banquet of wine, the king said to Esther, what is your petition? It shall be granted to you. What is your request? Up to half the kingdom, it shall be done.
Basi mfalme akamwambia Esther pale penye karamu ya divai, dua yako ni nini? Nawe utapewa, na haja yako ni nini? Hata nusu ya ufalme utafanyiwa.
Verse number 7. Verse number 7. Then Esther answered and said, my petition and my request is this.
Esther akajibu na kusema, dua yangu ni hii na haja yangu ni hii.
Hallelujah.
Haleluya.
Now listen to me, church.
Nisikilize kanisa.
She did not rush.
Hakukimbia tu,
Hey, she did not rush things.
hakukurupuka na vitu.
She knew there is a decree.
Alijua kuna tangazo, kuna uamuzi,
There is a verdict. There is a sentence of death against her and her people.
kuna hukumu ya kifo kinyume na mimi na watu wake.
But she did not rush.
Lakini hakukimbia.
She knew what she wanted.
Alijua kila anachokitaka.
She knew what she wanted.
Alijua kila anachokitaka.
She knew there is a problem.
Alijua kuna shida,
But she planned herself.
lakini akajipanga, akatumia hekima.
She used wisdom. Hallelujah.
Haleluya.
She invited the king and Haman to banquets.
Akamwalika mfalme pamoja na Haman katika karamu.
Amen.
Amina.
Makaramu.
Makaramu.
Haikuwa moja. Ya kwanza, she never said anything. She said, come back tomorrow.
Karamu ya kwanza kusema, akasema kuja pili.
Come on. Hii mambo ya kukimbilia vitu. Unakimbizana. Please. Tell your neighbor, neighbor, wisdom knows when to speak
Neighbor, wisdom knows when to speak
and how to speak.
and how to speak.
Tell your neighbor, neighbor, wisdom knows when to speak and how to speak.
Neighbor, wisdom knows when to speak and how to speak.
Because emotional people shout.
Kwa kuwa watu wa hisia wanapiga kelele tu.
Bwana asifiwe sana. She didn't come there and say, yeah, this man, this man. Wadada. This man, I wish you knew what he wanted to do.
Huyu mtu,
This man, he wants to kill us.
huyu mtu hajali, huyu mtu kuna
This man. No. She just planned for a dinner.
alipanga chakula cha usiku.
And he said, please, my husband, he said, King, I want you and Haman to come for dinner.
Akamwambia kwamba tafadhali mume wangu, nataka wewe pamoja na Haman mje katika karamu hii.
They ate. They ate.
Wakala, wakanywa.
They drank. And the king says, what is your request?
Na mfalme akasema, nini ombi lako ni nini?
What is your petition?
Ombi lako ni nini?
I will give you up to half the kingdom.
Nitakupa hadi nusu ya ufalme wangu.
If it was some women today,
Ingekuwa ni baadhi ya wanawake hivi leo,
wangesema, kata hii katikati. Bwana asifiwe sana.
She didn't request for anything.
Hakuomba chochote.
Number 5 strategy. Number 5 strategy.
Mpango wa tano aliokuwa nao.
Number 5 strategy.
Mpango wa tano.
Kanuni ya tano.
Kanuni ya tano ya Esther.
Amen.
Amina.
She exposed the enemy by name.
Alimuweka wazi adui kupitia jina lake.
Amen.
Amen.
Alitaja adui kwa jina.
Alitaja adui kwa jina.
She exposed the enemy by name.
Alitaja adui kwa jina lake.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Let's go to Esther chapter 7, verse number 1 through 6.
Esther 7. Esther 7:1 hadi 6.
Please, quickly now, I want to close here. Amen.
Amina.
Are you being blessed?
Nabarikiwa.
Chapter 7, verse number 1.
7 kwanza 1.
So the king and Haman went to dine with Queen Esther.
Basi mfalme na Haman walikuja kula karamu pamoja na Malkia Esther.
Amen.
Amina.
Verse number 2. And on the second day, at the banquet of wine, the king again said to Esther, what is your petition? Queen Esther, it shall be granted to you. What is your request? Up to half the kingdom it shall be done.
Mfalme akamwambia Esther tena siku ya pili pale penye karamu ya divai, Malkia Esther, dua yako ni nini? Na utapewa, na haja yako ni nini? Hata nusu ya ufalme wangu utafanyiziwa.
Verse 3. Then Queen Esther answered and said, if I have found favor in your sight, O king, and if it pleases the king, let my life be given me at my petition, and my people at my request.
Ndipo Malkia Esther alipojibu akasema, mfalme, ikiwa nimepata kibali machoni pako na mfalme akiona vema, nipewe maisha yangu kuwa dua yangu na watu wangu huwa haja yangu.
Verse number 4, quickly. For we have been sold, for we have been sold, my people and I, to be destroyed, to be killed, to be annihilated. Had we been sold as male and female slaves, I would have held my tongue. Although the enemy could never compensate for the king's loss.
Maana tumeuzwa mimi na watu wangu,
Tumeuzwa.
ili tuharibiwe na kuuawa na kuangamizwa.
Yes.
Kama tungeulizwa kuwa watumwa na wajakazi, ningalinyamaza, ili hata hivyo msiba wetu haulinganishi na hasara ya mfalme.
Amen. Verse 5. So the king Ahasuerus answered and said to the queen Esther, who is he? And where is he? Who would dare presume in his heart to do such a thing?
Ndipo Malkia Ahasuero aliponena akamwambia Malkia Esther, ni nani huyu? Tena yuko wapi ambaye moyoni mwake alithubutu kufanya hivi?
Verse 6. And Esther answered and said, the adversary and the enemy is this wicked Haman. So Haman was terrified before the king and the queen and queen. Ay, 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 ay.
Esther akasema, ni mtesi tena ni adui, ndiyo huyu Hamani, mtu mbaya kabisa. Mara Hamani akaingiwa na hofu mbele ya mfalme na malkia.
Rudia, rudia hiyo mstari.
Esther akasema, ni mtesi tena ni adui, ndiye huyu Hamani,
Esther akasema, ni mtesi tena adui ndiye huyu Haman, mtu mbaya kabisa.
mtu mbaya kabisa.
Come on. Are you listening to this?
Nasikiza hii.
She exposed the enemy by name.
Akamtaja adui kwa jina lake.
This adversary, this enemy is this wicked Haman.
Huyu ni adui, huyu ni adui, huyu ni adui Hamani ambaye ni mwovu.
Hallelujah.
Haleluya.
When time came for Esther to name the enemy, she did not generalize.
Wakati ulipofika kwa Esther kumtaja adui,
She did not generalize.
Hakutaja wote,
She pointed fingers to the man.
hakuwajumuisha, alitaja mtu kwa jina lake.
Hallelujah.
Haleluya.
Until the enemy is exposed.
Mpaka adui akawekwa wazi,
Until the enemy is exposed,
mpaka adui akawekwa wazi akaonekana.
the verdict remains active.
Uamuzi ukabaki ukitenda kazi.
I am repeating and listen to me.
Ninarudia, nasikiliza.
Until you expose the enemy,
Ni mpaka umtaje adui,
your verdict shall remain active.
uamuzi utabaki kuwa ukitenda kazi bado.
In other words, we have to expose the enemy.
Kwa maneno mengine, ni lazima tumtaje adui, ni lazima tumtaje jina lake, ni lazima tumuite ili ya kwamba tumfute.
We have to name the enemy. We have to call it out so that we can wipe it out. You have to call it out.
Ni lazima tuite.
You know what is eating you.
Unajua kile kinachokukula,
Don't call it a mistake.
usiite kwamba ni kosa. Hey, unajua kile kinachokula familia yako,
You know what is eating your family. You don't need to call it some other name.
usiite majina mengine,
You don't need to sweep it under the carpet.
usisukume chini ya kapeti.
You must call it out if we are going to wipe it out.
Ni lazima uite jina, ni lazima tuifutilie mbali, ni lazima tuite.
We must call it out if we are going to wipe it out.
Kama ni lazima ifutilie mbali.
Am I preaching?
Ninahubiri kwa kile unachobembeleza ndicho kitu kitakachotawala kesho yako.
Because what you tolerate will dominate you tomorrow. What you tolerate today, it will dominate you tomorrow.
Kile unachobembeleza leo kitakutawala kesho.
What you are trying to cover today, it will uncover you tomorrow.
Kile unakifunika leo kitakuweka wazi kesho.
Listen, church, I am here today to say, for verdicts to break, for verdicts to be changed, we have to expose the enemy by name.
Nisikilize kanisa, niko hapa leo kusema ili uamuzi uvunjike, ili uamuzi ubadilike, ni lazima tumtaje adui kwa jina.
Don't call your sin my weakness.
Usiite dhambi udhaifu,
Don't call your sin my weakness.
usiite dhambi yako udhaifu.
You have to call it by name.
Ni lazima uite jina, ni lazima uite jina.
You have to call it by name. Expose what is eating you so that you are not eaten completely.
Iweke wazi kinachokukula ili ya kwamba usikule kikamilifu.
What you cannot confront today,
Kile ambacho huwezi ukakikumbana nacho leo,
what you cannot confront today, it will confront you tomorrow.
kile huwezi kumbana nacho leo kitakumbana nao kesho.
What you cannot tolerate, what you tolerate today, it will haunt you tomorrow.
Kile ambacho unachobembeleza leo kitakutafuta kesho.
This is what is happening in the church today.
Hichi ndicho kinachotendeka katika kanisa hivi leo.
We come dressed.
Hatuwezi amini, hatuwezi tukavaa.
We come dressed. We come dressed up, looking Sunday best.
Tunakuja tumevaa, tunaonekana mavazi mazuri ya Jumapili, ili hali kuna vitu vinatukula.
And yet there are things eating us. There are Hamans under us.
Kuna Hamani ndani yetu vinatukula.
They are eating us slowly. We have tears, although we smile on our side.
Tuna machozi hata kama tunatabasamu.
I came to say, in this season, we are exposing every enemy.
Nimekuja kusema katika ya majira tunayataja kila adui, hata kama ni laana katika jamii, ni kama laana.
If it is a curse in your family, call it as a curse. If there are things eating your children, they have eaten your families, they have killed people, they have limited people.
Kama kuna vitu vinakula jamii yako, vimekula jamii yako, vimeua watu, vimeharibu watu.
We are here to say, every enemy in your family, be exposed.
Tuko hapa kusema adui katika jamii, dhihirishwa, tunakudhihirisha katika jina la Yesu.
Be exposed in the name of Jesus. Whatever enemy, whatever Haman stopped your father, I declare he will not stop you.
Kila adui, kila Hamani ambaye amenena babako, ninatangaza hata kukomesha kila Hamani aliyekula ndugu yako.
Whatever Haman stopped your brothers, I am here to declare by the speakings of the word, it will not stop you.
Ninaweza kutangaza kupitia roho ya ulimwengu, haitakukomesha.
Whatever kill others will not kill you.
Kila kilicho wengine hakitakuwa.
Whatever brought shame to your relatives, if you are under the sound of my voice, it will not shame you.
Kila kilicholeta aibu katika ukoo wako, kama uko chini ya sauti yangu, hakitakuaibisha, hakitakukomesha, hakitakuleta chini.
It will not stop you. It will not bring you down. Say yes.
Rabas ketea
Oshatala. Zeketabakataya.
Rakatarabakaya eprekete kazopranta rakazopraya tarabakaya rebeketozikayata rebakozekete paya rabakanta rekazekaya tarabakaya heprakatozikaya rabakaya hekazopaya taraba rekazekaya taraba
Urakatayana. Reprakatayana. Zeketala masata. Reprakandalama. Rakatayanana. Zeketabakataya. Reprakatayama. Zeketalabrasata. Take this time and expose. Expose every enemy. Expose every Haman. In the name of Jesus. Kuna vitu inatukula. Kuna vitu imekula watu wetu. Kuna vitu imekula jamii zetu. Kuna vitu imehangaisha watoto wetu. Kuna vitu imehangaisha jamii yetu. Imehangaisha dada zako. Imehangaisha ndugu zako. Imehangaisha watu wa kwenu. Imehangaisha kijiji chenu. Rekekeke mama mama rabasia. Reketabakata.
Repakate kazikaya rebekete kepanta radozekete paya ekrepete kazopraya In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, Rate Kopante, Rekazekatayanda, Ebreketozikaya, Rekatopante Katia, Rekazekaya Rabakaya.
Reprekende la prasata. Kama ni umasikini, ambia umasikini hautanimaliza. Kama ni magonjwa, anasema magonjwa hautanimaliza. Kama ni ugonjwa wa kisukari, ambia kisukari hautanimaliza vile ulimaliza wengine. Kama ni ugonjwa ya pressure, sema hautanimaliza vile ulimaliza wengine.
In the mighty name of Jesus, umaskini hautanimaliza, immorality will not finish him.
We are exposing every enemy. We are exposing every enemy.
In the mighty name of Jesus, Rapato Zekete, Repakataraba, Rapakataraba, Rakate Kazopaya, Repekete Kata, Rakazekataya, Repante Kazepaya, Rekazekataya, Antozekatopanta, Rabakataya, Rabaganda.
Orakayana irekete baba mabaria usekete bakantoria nana represekete prasata rapakanto le prasata. We terminate every Haman. We terminate every Haman. We terminate every Haman. We terminate every conspiracy. We terminate every scheme of the enemy that the enemy has been using to shame us, to limit us, to kill our progress.
It has no place over my life. It has no place. Yekarimantaya, Zekayanto Riba, Rapakata Rabaganda, Etozekaya, Rapakata Raba, Rakata Kapanta, Etozikayata, Rebeke Zeketaya, Ekrabakaya, Etozikayata, Rabakata Rabaganda, Rabaganda Baganda, Rabozekata, Kato Zekata, Epakato, Remanto Zikaya, Rabaganda, Rakato Zikaya, Ekozikayata.
Rakatoto bakata repakanto lepreseta lepresoprekente reprekenta la prasea reprekento lepresea lepresente lepresea leprete lepresea rekete rambreketa repreketa represekete rekete. Expose, expose, expose every Haman, expose every devil, expose every demon that has been working in your bloodline, that has been working in your family tree.
In the mighty name of Jesus, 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 by the blood of Jesus, by the blood of Jesus, Rabakata Kazekataya, Repeketea, Ekazekataya, Rapakataya, Antozekata Rabakata, Rakata Rabakaya, Antozekete Pante, Rapakataya, Zekata Rabaganda, Antozekayataya.
Edabakata baba reprekete bakata reketa. Kataa kuhangaishwa, kataa kuhangaishwa, kataa kuhangaishwa na mashetani, kataa kuhangaishwa na magonjwa, kataa kuhangaishwa na adui. Kataa, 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 kataa.
In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, Rabozeketaya, Rabaganda, Antozekaya, Etoribaganda, Antozekata Rabakata Kata, Repakata Rabaganda.
Yeteda labakata repa baba repa babada. Expose. We expose the enemy. We expose the enemy.
It has no place by the blood of Jesus.
We expose the enemy. We expose the enemy. We expose every enemy.
Rebakozekata, Antozekata Rabakaya, Antozekete Panta, Rapakata Raba, Rekazekataya.
We expose every enemy. Rekebababa. Representea. Tumefunikia kutosha.
Katika jina Yesu, katika jina Yesu, I am free, I am free.
Tumenyamaza ya kutosha. Mwaka huu hatunyamazi.
Rapakataya, Zekata Rabakaya, Antozekete Petekete, Repakatakata, Rapakataya, Zekata Raba, Rapakataya, Antozekataya, Antoribaganda, Katezeketea, Eprapandakata, Zekataya, Rabaganda, Antozeketea, Epanteraba, Rabaganda, Rabaganda, Antozeketeketa, Rapakata, Ekatekata, Rabakataya.
Mwaka huu hatutanyamaza. Mwaka huu hatutakimya. Hey! Ekete baba baba. Rapa baba baba. Repa baba baba. Reprebakata. Raprazotea. Representa. Represata. Rekete bakataya. Represotaya. Represekataya. Representara. Represeketea. Onderea dada.
Satarabagata Rabagata, Rakata Parato, Zekatarabaganda, Antekato Repakata, Zekayata Rabaganda, Anto Zekatarabaka, Ekato Zekepanto, Repakata Rabaganda, Anto Zekataya, Rabaganda, Anto Zekata, Rakataya, Antabanda, Rabaganda, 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 Anto Zekaya, Repeketa, Ekazikataya, Repandekata, Ekozikataya, Repakataya, Etamana, over my life, in the mighty name of Jesus, be destroyed, be destroyed, every monitor, be destroyed over my blood, over my life, be destroyed, be destroyed.
Raprazokota. Represata. Retete la makataya. Indela la la la. Zeketelena. Rapratenena. Rekenlalaba. Confront. Confront every enemy in your life. Confront every power, every enemy, every wickedness. Confront, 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 confront the enemy. Confront the enemy. Confront the enemy. Confront the enemy. In the name of Jesus. Every Haman be disgraced. Every Haman, every Haman in our families, every Haman in my life, every Haman against my destiny, I expose you. I disgrace you.
Rapakata, Rakataya, Ekazokata, Rapaganda, Atozikaya, Repeketa, every poverty be destroyed, Rabaganda, every delay be destroyed, be destroyed.
I expose you. I disgrace you. I expose you. I disgrace you. I dispose you. I disgrace you. Eketa baba mama. Represeketa.
Repakata, Zekataya, Rapakatakata, Rakataya, Antakata, Repeketea, Zekataraba, Rabakataya, Antozikaya, Rabaganda.
Ekete bakataya. Reketende leprasata. Rekete la braba. Rekete leprasata. Represekatala. Rekete lebelia. Rekete la brasata.
Zekatarabakataya, Ekazekatarabakata, Epantozikayataya, Rabaganda, Rapakatakata, Zekatarabakaya, Antozikayata, Rapakataya, Antozekata, Repakata, Ekazekaya, Rabaganda, Antozikaya, Repekete, Rabakataya, Ekazikaya, Rabaganda, Antozikata, Rapandakata, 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 Antozekata, Repakataya.
Reketa mama. Kando le presete. Kando le presete. Kando le presete. Kando le presete. Cambresete. Cambresete. Camprolo presete. Cambrete le prasata. Cambresete le prasata. Ende le prasata. Embresete la prasata. De Hamanza. Rekete la masata. Ekete la prasata. Amani wa ugonjwa, amani wa umasikini, amani wa kuhangaika katika maisha, amani walioinuka ili kutudhalalisha, tunawaondoa, tunawafunua, tunawaharibu.
Every disease over my life, everything every everything from my family, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, Rabaganda, Antozekata, Rapakata, Rakataya, Antozekaya, Rabaganda, Rabaganda,
We call them out, we wipe them out, we call them out, We wipe them out. We call them out. We wipe them out. We call them out. We wipe them out.
Ekazekatapanta, eparikazekete, epakataya, rabakataraba, repekete kapante, epandozekataya.
Shatadamai. Shatadamakata. Shandoli prasata. Eketela prasata.
By the blood of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Eketela prandede pradaba. Embretela prasopretenama.
Satarabakataya, Epanto Pantaraba, Rabakozikaya, Zekotoriba, Zeterabakanta, Ando Zekataraba, Rebakatozikaya, Rabaganda, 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 Ando Zekaya, Epataya, Repekata, Ekazepanta, Rapataya, Ando Zekaya.
Embretela prasatanama. Repekota la prakata. Lepresekete la bakata. Leprekete la prasata. Rekete la prasata. Tunapendua. We revoke every verdict. Come on, revoke every verdict. Revoke every verdict.
We reverse, we reverse, I reverse, I reverse, I reverse, I reverse every door, every door of delay, every door of poverty, every door of lack.
Revoke every verdict of the enemy over your life, over your family. Revoke, revoke every decision made in hell against your life.
I reverse, I reverse, I close, I close.
Revoke, revoke it, revoke it, revoke it, revoke it, revoke it, revoke it, revoke every verdict, revoke every verdict against your destiny, against your life, against your family.
Rabaganda, Rakataya, Epantaya, Epandekaya, Zekataya, Rapakata, Antekataya, Rapatanga, Antozikaya, Repanteka, Epakataya, Rabakaya, Antozekete, Epakataraba, Rakatezekataya, Emantakata, Rapakataya, Epazekaya, Rabakaya, Antozekete, Epakataya.
Revoke, we revoke, we revoke against this church every verdict, the verdict, every verdict, every verdict of stagnation, of retrogression, of poverty, of diseases and sicknesses.
We reverse, we reverse, we reverse, we reverse, we reverse, Rabante kataya, we reverse, we reverse, we reverse every evil declaration, we reverse, Rabaganda, Antekata, Rapante, Ekazakata, Rapanta kataya, Zekataya Rabaganda, Ekazipantaraba, Remakozikaya, Rapakataya, Zekataya Rabaganda, Rekozikanta, Imante kataraba, Repakazikaya, Eradozikaya tarabaganda, Repakaziprakata, Hentozikaya tarabaganda, Rekazakaya raba, Antozikaya, Rabotokopaya, Entozikaya.
We revoke, we revoke, we revoke, we revoke those verdicts in the name of Jesus. Shatala makata, Rikita makata, Liprakatayana, Riprakayana masata, Rikatayana, Rambukotayatata. As we stand like that, let's read Esther chapter 8,
Tunaposimama hivyo, Esther 8,
verse number 7 and 8.
Esther 8:7 hadi 8.
Hallelujah.
Hallelujah.
Before we close, we are going to push for a counter decree.
Kabla tufunge, tunaenda kusukuma kwa maombi ya kushambulia, kwa tangazo la kushambulia.
Counter decree. There was a decree.
Kulikuwa na tangazo, kulikuwepo na tangazo, kulikuwa na uamuzi.
There was a decree. There was a verdict. We are going to push ours.
Tunaenda kusukuma wetu.
There is what was said.
Kuna kile ambacho kisemekana, kuna kile ambacho adui alipanga, lakini tunaenda kusukuma mipango yetu.
There is what the enemy planned. We are going to push our plan. I say we shall rewrite.
Nasema tutaandika upya.
That is why I said it is divine rewrite.
Ndio maana nikasema ni kuandika upya kwa kiungu, ni kuandika upya kwa kiungu.
It is divine rewrite. What is written can be rewritten.
Kile ambacho kimeandikwa kinaweza andikwa upya.
We are going to rewrite the story of your life in this service.
Tunaenda kuandika upya hadithi ya maisha yako katika ibada hii.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says,
Biblia inasema
then King Ahasuerus said to Queen Sheba and Mordecai the Jew.
Mfalme Ahasuero akamwambia Malkia Esther na Mordekai Myahudi.
Just push it down a little, Henry. Then the king Ahasuerus said to Queen Esther and Mordecai the Jew,
Mfalme Ahasuero akamwambia Malkia Esther na Mordekai Myahudi,
indeed, I have given Esther the queen the house of Haman. They have hanged him on the gallows because he tried to lay his hand on the Jews.
tazama nimekwisha kumpa Esther nyumba ya Hamani, naye mwenyewe wamekwisha kumtundika juu ya mti kwa sababu aliwatia mikono Wayahudi.
Esther did not go to the king
Esther hakwenda kwa mfalme
to ask for the house of Haman
kuuliza nyumba ya Haman na rasilimali na yale manyumba.
and the property and the estate. Amen.
Amina.
He went because of the decree
Alienda kwa sababu ya tangazo
that had been written against them.
ambayo ilikuwa imeandikwa kinyume na wao.
And the Bible says, when the king opens his mouth,
Na Biblia inasema mfalme alipofungua kinywa chake akamwambia Esther na Mordekai,
he says to Esther and Mordecai, the house that belonged to Haman,
nyumba iko chini ya Haman,
the house that belonged to Haman,
nyumba ambayo ni ya Haman
I have given it to Esther.
Nimempa Esther.
May God give you even what you have not requested.
Acha Mungu akupe kile ambacho hata hukukiomba.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
And the Bible says, and they have hanged him, Haman, on the gallows.
Na wakamtundika Haman juu ya mti.
Because he tried to lay his hand on the Jews.
Kwa sababu alitaka kuweka mikono yake juu ya Wayahudi.
I declare from today, whoever tries to fight you, may God fight them for your sake.
Ninatangaza kuanzia leo, yoyote atakayejaribu kupigana na wewe, acha Mungu akapigane na yeye kwa ajili yako.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Whoever will try to lay his hand on your life,
yoyote atakayejaribu kuinua mikono yako juu ya maisha yako, kuinua mikono yake juu ya watoto wako, ninatangaza
to lay his hand on your children, I decree by the speakings of the blood,
kupitia neno la damu, ninatangaza, Acha mkono wa Bwana ukaje kinyume naye.
I decree, may the hand of the Lord come against them. Verse number 8.
Mstari wa 8.
Verse number 8. He says, he says to Mordecai and Esther,
Akasema, akamwambia Mordekai na Esther,
you yourselves write a decree concerning the Jews. Soma.
Basi mwandikieni Wayahudi pia vyovyote mpendavyo.
You yourselves.
Wewe mwenyewe.
You guys, mnajua Kiingereza? Hata mjui yake. You yourselves write a decree concerning the Jews as you please.
Nyinyi wenyewe Andikieni Wayahudi namna mnavyopenda.
In my name.
Kupitia jina langu mfalme.
Seal it with my signature.
Mkiweka muhuri.
Whatever is written
Chochote kimeandikwa kupitia jina langu na limewekwa muhuri na muhuri wangu, Hakuna yoyote anaweza akaipinga.
in my name and is sealed with my signature, no one can revoke it. Hey, we are rewriting the story of this church, of your life, of your family.
Tunaandika upya hadithi hadithi ya kanisa hii, juu ya maisha yako, Juu ya jamii yako.
Walisema utaolewa, utaolewa. Walisema hutapata mali, utapata. Walisema hautainuka, utainuka. Hey, tunaandika upya wenyewe vile tunapenda kwa jina la Yesu mfalme wetu. Jesus says, ask anything in my name
Yesu anasema, uliza lolote kwa jina langu nami nitafanya kwa ajili yako, ili kwa babangu akatukuzwe Namna unavyopendezwa, Namna unavyopendezwa.
and I will do it for you, that my Father may be glorified as you please. As you please. Hallelujah.
Hallelujah.
We are establishing lives
Tunathibitisha maisha Katika haya majira.
this season. Nani? Give me NLT. Some same verse 8. Hiyo 8:8. Give me NLT. Nyinyi mnacheza. Do you know what?
Ndio nini?
Eh? We are agreeing with heaven
Tunakubaliana na mbingu
for a higher decree.
Kwa ajili ya tangazo la juu.
The one that was offered
Lile ambalo lilipeanwa Lilikuwa ni la ulimwengu, lakini mbingu inaachilia Inaachilia ya juu.
was earthly. The heaven is releasing a higher one. Look at this.
Angalia hii.
Now go ahead.
Sasa endeleeni, enda.
Send a message to the Jews in the king's name,
Tuma ujumbe kwa jina la mfalme kwa Yahudi, mkiwaambia chochote mtakacho,
telling them whatever you want, seal it with the king's signet ring.
Iweke kwa muhuri ya pete ya mfalme.
But remember that whatever has already been written in the king's name
Lakini kumbuka chochote ambacho kimeandikwa kwa jina la mfalme
and sealed with the king's ring
na ikawekwa muhuri na pete ya mfalme Haiwezi ikaondoshwa.
can never be revoked. Anawaambia whatever you want. Tell them whatever you want.
Chochote mtakacho.
Whatever you want.
Chochote utakacho.
Wengine wenu lazima tukule harusi yako mwaka huu kwa lazima. Lazima upake gari hapa nje lako. Umetembea ya kutosha. Mwaka huu lazima uanze kukopesha bila kukopa.
Nasema utakopesha, hautakopa. Hebu give me the Message. Message translation about that verse. Message inasema, so go ahead now.
Sasa endelea sasa.
Write whatever you decide
Andika chochote utakachoamua
on the behalf of the Jews.
kwa niaba ya Wayahudi.
Sasa wengine wenu sikia, yale unataka yaandikwe upya kwa niaba ya jamii yako, uko na uhuru wa kuandika.
Amina.
You are here on the behalf of your relatives, on the behalf of your people. Kuna vitu unakataa na kuna vitu unaandika upya. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Say, I revoke any evil verdict
Evil verdict against my life, my destiny, my progress.
against my life, my destiny, my progress, in the name of Jesus.
In the name of Jesus, I revoke any verdict of stagnation, any verdict and judgment that is said, I will never rise, I will never progress.
Say, I revoke any verdict of stagnation, any verdict and judgment that is said, I will never rise, I will never progress. I revoke you.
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 In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Say verdicts and judgments of generational cycles and patterns of diseases, poverty, limitations, lack.
Verdicts and judgment of generational cycles and patterns of diseases, poverty, limitations, lack.
I revoke you.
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 In Jesus' name.
In Jesus' name.
Amen. You know what I just heard God say?
Unajua kile ambacho tumesikia Mungu akisema sasa hivi.
He's turning our mourning into dancing.
Anageuza maombolezo yetu kwa kucheza.
God is turning our mourning. He's turning our mourning into dancing.
Anageuza maombolezo yetu kwa kucheza.
Hey!
Hey!
Shatala prasata. Listen.
Sikiliza.
You guys, do you really know the result
Je, unajua matokeo
of what Esther did?
ya kile ambacho Esther alichokifanya?
It is in Esther 8 verse 16 and 17.
Iko katika Esther 8:16-17.
The result.
Matokeo.
Go to chapter 8 verse 16 and 17. Give me first in New King James. Give me first in New King James. Esther 8, 16 and 17.
Esther 8:16 hadi 17.
Yes. Come on. Look at this. This is the result.
Haya ndio matokeo.
You guys, are you there? I say, haya ndio matokeo ya yale yote Esther alifanya kubadilisha yale maamuzi ambayo yalikuwa kinyume yao.
Amen.
This is the result. What does the Bible say? Come on. Come on. The Jews had light and gladness and joy and honor.
Wakawa na nuru, wakawa na furaha na shangwe na heshima.
Come on, let's go. 1, 2, 3.
Light.
And gladness, joy, and honor. Verse 17. Bado. Bado. And let's go. And in every province and city, wherever the king's command and decree came, the Jews had joy and gladness, a feast and a holiday. Then many of the people of the land became Jews. Come on. Come on. Come on. I like this. Ya kwamba watu wengi Walifanyika Wayahudi. Watu wengi waliamua, kama mimi ni Mluya, sitaki, nataka kuwa Myahudi. Mimi ni Mkikuyu, sitaki Ukikuyu, mimi nahama. Lazima watu wa kwenu watahama.
Amen.
Lazima watataka kufanyika wewe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord. Let's go to verse 16. Go back to verse 16. Give me the Message translation. Oh. For the Jews, let's read bwana. Nataka hii utamu ingie kila mtu. Let's go 1, 2, 3. For the Jews it was all sunshine and laughter. They celebrated. They were honored. Sema hakuna giza. Sema baada ya leo nakataa giza.
Baada ya leo nakataa giza, nakataa huzuni,
Nakataa huzuni. Napokea mwangaza, kicheko, sherehe na heshima.
napokea mwangaza, kicheko, sherehe na heshima.
Verse 17. It was, let's go. It was that the way all over the country. Oh, let's go again. It was that way all over the country, in every province, every city. When the king's bulletin was posted, the Jews took to the streets in celebration, cheering and feasting. Not only that, but many non-Jews became Jews. Now it was dangerous not to be. Yani, Bwana asifiwe.
Amen.
I can just figure out what God is going to do next week,
Naweza kile ambacho Mungu anaenda kufanya juma lijalo,
what God is going to do next month,
kile ambacho Mungu anaenda kufanya mwezi ujao,
what God will do in March, in May.
kile Mungu atafanya mwezi wa 3, mwezi wa 5.
Celebration.
Shangilia.
Amen.
Amen.
Honor everywhere, everywhere, until everybody wants to be like you.
Heshima kila mahali, kila mahali, mpaka kila mtu atake kuwa kama wewe.
Everybody wants to be like us.
Kila mtu anataka kufanana sisi.
Hallelujah.
Hallelujah.
May God accelerate those things.
Acha Mungu akawaike kasi katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Lift up those holy hands.
Inua mikono mitakatifu.
I pray what was written against you from today is being rewritten.
Ninaomba kile kilikuwa kimeandikwa kinyume na wewe kuanzia leo kinaandikwa upya katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Any power that has vowed, that has vowed, that has vowed, imeapa, that has vowed that you will remain poor.
Kila nguvu kilichoweka mithili ambacho kimekiri, ambayo imeapa, ambayo imeapa ya kwamba utabaki maskini, kila nguvu ambayo imeapa ya kwamba watoto mamako hawatapata pesa mikononi, kila nguvu ambayo imeapa kwamba watoto mamako watahangaika mpaka wafike kaburini, ninaandika upya, ninaandika upya, ninaandika upya hadithi yako, ninaandika upya hadithi, hadithi ya jamii, familia yako, hadithi ya hatima katika jina la Yesu.
Every power that has vowed that your mother's children will not hold money in their hands. Every power that has vowed that your mother's children will struggle until they go to their grave. I rewrite that your story. I rewrite the story of your family, of your destiny. In the name of Jesus, I rewrite. I rewrite.
Ninaandika upya, ninaandika upya katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I pray from this altar, by the blood, by the blood of our Lord and Jesus Christ, that your story is rewritten.
Ninaomba kutoka katika madhabahu kupitia damu, kupitia damu, damu ya Bwana wetu na Yesu Kristo, ambaye hadithi yako inaandikwa upya.
You are blessed. You are blessed.
Umebarikiwa, umebarikiwa, umeinuliwa, umeinuliwa, unaendelea, unafanikiwa,
You are lifted. You are elevated. You are progressing. You are making it. You are not sick. You are not the sick. You are the healed.
hautaugua, umepona, hautalaniwa, umebarikiwa, hautashambuliwa, umeinuliwa.
You are not the cursed. You are the blessed. You are not the downcast. You are the lifted. I rewrite your story in the name of Jesus.
Ninaandika upya hadithi yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. You are not the rejected.
Wewe sio hujakataliwa, wewe umepewa kibali kila mahali unapoenda, acha ukapokelewe na kibali, na kibali.
You are the favored. Everywhere you go, may you be received with the favor. With the favor. I bless your life.
Nakubariki maisha yako, nabariki maisha
I bless your children.
I bless your family.
Nabariki jamii yako.
I bless your career.
Nabariki taaluma yako.
I bless your marriage.
Nabariki ndoa yako.
I bless everything you touch.
Nabariki kila chochote unachokifanya.
In the name of God the Father, God the Son, God the Holy Ghost.
Kwa jina la Baba, Mwana na Mwana na Roho Mtakatifu.
Shout amen.
Sema amina.
Shout amen.